Bwana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa AngoBiz TV, leo tuko live hususan kwa wale wadau wetu ambao wanapenda kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Leo tuko live tunarusha kipindi chetu hiki YouTube ambako tunatumia jina la AngoBiz TV. Ukiweza pale unatufollow pale, ukifika pale una subscribe kwenye alama nyekundu, pia usisahau kunotify kwenye kikengele pale ili kuweza kuweka tukiweka habari yetu ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambayo ndio kama nilivyosema hapo, Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la hilo hilo AngoBiz TZ. Tuko pamoja sana. Leo tunakwenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho bwana, kwanza tuna mgeni wetu hapa. Kwanza tuweze kukaribisha bwana mgeni, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kabla tujaendelea, kwanza wapenzi watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani labda, na leo tunakwenda kuzungumzia nini, na mada kuu nitaenda kuitaja, lakini kwamba ingependeza zaidi ungejitambulisha kwanza ili kidogo tupate tu ule ufafanuzi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Isa Ndosa. Ni kocha na wa timu ya wageni ambayo ni International Student, chuo kikuu cha Zhengzhou.
Wa timu ya wageni, sio International Student, Chuo Kikuu Zhengzhou University of Aeronautics.
Naam.
Bwana, leo tuko ZUA hapa. ZUA. Huyu ndo kocha wetu wa International Foreigners. Kikubwa leo tunaenda kuzungumzia kujadili, juzi kati kulikuwa tuna mechi hapa kati ya International Student pamoja na foreigner na wageni wenyewe wenyeji wenyewe ambao tuliweza kucheza hapa mechi. Huyu kama kocha yeye ataenda kuizungumzia kocha ile jumla ya ile mechi na kuitathmini pamoja na matokeo ya ile mechi. Kwanza kocha, kwanza nikupongeze japo pamoja na ile timu ya siku ile kuingia, hatukutegemea kwamba kutoka na ushindi ule. Hivi tupe kwanza siri ya mafanikio.
Oh, siri ya mafanikio ilikuwa ni formation tuliyotumia.
Ndio.
Formation tulitumia 442, kwa maana ya kwamba watu wanne walikuwa nyuma, wanne walicheza katikati pale na watu wawili tuliwaacha mbele.
Ndio. Na katika maandalizi yenu mpaka mnaenda kucheza ile mechi, mlichukua muda gani kufanya mazoezi?
Maandalizi tulichukua wiki 2, japokuwa muda kidogo ulikuwa ni finyu kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sana sana mazoezi ya formation pamoja na mazoezi ya kutafuta pumzi, mazoezi magumu kidogo tulikuwa tumeyaacha tukuyafanya. Ndio maana mechi ikawa vile.
Sawa, labda utuambie mwitikio wa Wachina wao binafsi katika masuala mazima ya michezo au mchezo ule walipokea vipi baada ya nyinyi kwamba kuandika barua au nyinyi ndio mliandikiwa barua kwamba mnahitajika kwenye tunaomba mechi na nyinyi kucheza? Ilikuwaje? Ni mliandika barua nyinyi au wao waliandika barua?
Baada ya Wachina kuona tuna training, tuna timu, walipendelea kutuomba mechi tucheze nao. Kwa hiyo tulijitahidi tukajiandaa kwa muda mfupi wa wiki 2 tukaingia kwenye mchezo. Nahisi mwitikio wa mpira wa miguu China sasa hivi unazidi kukua.
Na labda katika masuala mazima ukizungumzia Wachina wao katika kuendea hii michezo, je, wakoje? Hususan tukiangalia mchezo wa mpira wa miguu unaonekana kwamba bado kuna changamoto. Wachina wengi naona kama hawapendi sana kucheza mpira wa miguu. Wewe labda changamoto yenyewe mmeipokeaje?
Changamoto hii sisi tumeipokea na tutajitahidi kwa uwezo wetu kujaribu kuwashauri kwamba mpira wa miguu ni mchezo mzuri, ni mchezo wa fair play na jambo kubwa kabisa linaonekana kwamba Wachina wenyewe wao wanakuwa wana hofu kwamba mpira wa miguu wakicheza kuna kuanguka, kuna kuvunjika, kwa sababu masuala ya kiafya kidogo kwao yamekaa ni sensitive kabisa. Kwa hiyo tutajaribu kutoa ushauri
Basi safi sana. Kwa siku ile kwamba nyinyi mliweza kuibuka washindi wa kuweza kuwafunga goli 16 kwa 3.
Ndiyo.
Hivi kwamba nyinyi wakati mnacheza mlijisikiaje kwamba mwisho siku kwamba je, labda kufungwa kwa magoli yale ni kwa sababu wao hawajui mpira au kuna masuala ya kiufundi tu ambao wao kwa binafsi kama wao waliyakosa ambao nyinyi mkawa nayo na mkaweza kufunga magoli mengi kama vile?
Hapana, niseme kwamba ulikuwa ni swala zima la kiufundi kwa sababu maandalizi ya ile mechi kama nilivyosema hayakuwa mapana sana, lakini tulijaribu kuweka watu wanaokimbia kwa kasi huku pembeni huku.
Akiwemo tulikuwa tuna Wamfu pembeni huko alikuwa anapita kushoto, tulikuwa tuna Joe pembeni kule na Shabani kulia alikuwa anapita kwa kasi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mipira mingi sana ya pembeni na katikati pale tulikuwa tuna watu warefu.
Mm.
Kwa hiyo kila ikipigwa cross watu walikuwa wanaingia kwenye nyavu. Kwa hiyo siri ya mafanikio tulikuwa tuna viungo kidogo wazuri pamoja na tulitumia sana wings back.
Mm. Mm. Labda wao maforward wao nayo walikuwa yani mliweza kuwadhibiti vipi? Kwa sababu pia wanaonekana wana maforward. Kwa mfano yule jamaa mmoja yule mnene kibonge, yule kibonge alikuwa pia ni mzuri sana, ila lakini sasa changamoto ilionekana kwamba faulo zilikuwa zinachezeka nyingi sana kwa upande wenu.
Bonge.
Sasa ikawa mwisho wa siku kwamba mnasababisha nyinyi madhara kwa wale, mkaonekana kwamba nyinyi mnatumia nguvu zaidi zaidi kuliko hata wale.
Jambo hilo ni kweli kwa sababu kulikuwa kuna kidogo kuna mapungufu fulani kwenye defender pale. Kulikuwa kuna matumizi ya nguvu kwa beki wa kati pale, na jambo hilo tulikuwa tunajitahidi sana kufanya marekebisho kuweza kutengeneza ukuta imara ambao hautakuwa unafanya makosa makubwa.
Sawa, kwa hiyo baada ya mechi nyinyi labda mna mipango gani tena ya mbele?
Mipango yetu sasa ni kuendelea na mazoezi, kutafuta mazoezi ya physical endurance, mazoezi ya nguvu yale, mazoezi ya pumzi, kuhakikisha kwamba tunajiimarisha kwa wiki hizi mbili tatu.
Mm.
Baada ya hapo tutaomba mechi nyingine kwa chuo cha jirani hapo North China.
Mm. Mm.
Tutaomba mechi, tutacheza na Waafrika wenzetu waliokuwa pale North China.
Mm.
Itakuwa ni game nzuri, maanake kuna watu wa mataifa mbalimbali, kuna wa Ethiopia, kuna wa Congo, kuna Watanzania wenzetu wako chuo cha jirani hapo.
Mm.
Itakuwa ni kwanza ni kufahamiana na kujenga urafiki, fair play na kadhalika. Yeah.
Alafu pia mlionekana kwamba mechi ya Tanzania ndio mmedominate, mlikuwa wengi zaidi kuliko hata baadhi ya foreigners wengine, na labda niangalie kwamba kwa mfano international student, tunapotangaza international student kwa mfano kwamba katika hiki chuo inaonekana Watanzania ndio wako mbele sana, alafu ni wako wana participate sana katika zile shughuli zote za hapa zinazofanyika sana za kimichezo kuliko hao wengine. Labda changamoto iko ni changamoto kubwa hapa ni ipi labda
Changamoto kubwa nadhani ni kushiriki.
inawafanya mpaka wao yani washindwe kushiriki ipasavyo, na hatimaye tunaona kwamba Watanzania tunashiriki. Maana ile mechi tunaweza kuzungumzia kwamba ni kama Watanzania ambao peke yao ndo waliweza kuingia uwanjani na kucheza, ambao asilimia 70 au 80 naweza kusema, ambao asilimia 20 zilizobakia ndio walikuwa kutoka nchi zingine kama Kyrgyzstan pamoja na Pakistani na nchi kadhalika.
Kuingia. Nini ilikuwa ni Tanzania? Na Zimbabwe, yeah.
Kwa hiyo unalizungumzia vipi? Kwa sababu yani changamoto kubwa ni ipi ambayo kwao inasababisha kwamba kuwasukuma au inawarudisha nyuma sana?
Changamoto kubwa kwanza ningependa nizungumzie kwanza Tanzania, kwa maana ya kwamba Tanzania tumezaliwa, tumejijenga kwenye misingi ya umoja, misingi ya kujituma, kupupia katika mambo. Kwa hiyo umoja wetu sisi tunashtuana kwa pamoja, tunaelekea uwanjani, tuna train kwa pamoja. Ni tofauti kidogo na nchi hizi za wenzetu. Japokuwa wenzetu nao kidogo kuwaunganisha watu kwa pamoja kwenye grupu kubwa la watu kama mataifa zaidi ya 20, 30 ni jambo kidogo linaleta ukakasi, lakini tunazidi kuhamasisha, tunazidi kutrain kwa kasi.
Mm.
Nadhani watu mmoja mmoja sasa hivi wanaonekana wanapenda, wanakuja uwanjani, wanafanya mazoezi.
Sawa, kabla tujamaliza, labda ungependa umwambie nini mpenzi mtazamaji hapa ambaye anatazama hizi live hapa AngoBiz TV, na labda ungependa kuambia nini Watanzania ambao hususan kwa wale ambao Watanzania walioko China, na pia hata kuambia Watanzania ambako wako Tanzania ambao pia wenyewe nao wanajisikia pia kama furaha fulani kuona kwamba Tanzania naye hata tunaitangaza nje tunajulikana, kwa sababu tunapocheza hivi inaonekana Watanzania, jezi za Tanzania, naona siku mliingia na jezi za Tanzania, inaonekana kwamba kabisa kwamba ni Watanzania mliingia uwanjani.
Nadhani jambo ni hamasa, hamasa. Tanzania.
Kwa hiyo unawaambia nini wewe kama kocha ambao wa timu, na unawaambia nini kuhusu wa Afrika ambao tuchukulie wa Afrika au tuchukulie wa Tanzania walioko hapa China na pamoja wale ambao wako kule Tanzania?
Sasa kwanza na Tanzania, nilikuwa nawakumbusha Watanzania wenzangu kwamba kuna jopo kubwa la Watanzania wapo China, wanafunzi mbalimbali wako katika vyuo mbalimbali, ni watu wengi wako katika vyuo na hawawezi wakakaa watu hivi free. Inabidi watu washiriki katika michezo kwa ajili ya kufahamiana na kujenga udugu, jamaa na mambo mengine. Ukija kwa mataifa mengine ya ni urafiki kama tulivyokuwa Tanzania tuna urafiki na Kenya, Uganda, nchi za jumuiya ya Kusini SADC na nchi zingine. Kwa hiyo ni jambo la urafiki kama ukikutana na Mkongo mkacheza kwa pamoja mkafahamiana. Naona jambo kubwa ni umoja wa Afrika.
E bwana, shukrani sana. Hapa tulikuwa na huyu ndo kocha wetu wa timu ya International Student katika chuo kikuu cha ZUA, Zhengzhou University of Aeronautics. Na mimi hapa mtangazaji wako naitwa Smash Boy kutokea AngoBiz, AngoBiz TV. Leo tuko live, tuko live, tuko live. Kwa kumalizia kabisa, tungependa kushukuru tu wapenzi watazamaji wasikose kutufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo vijavyo. Hapa tunaanza, tuna ndo mwanzo, lakini tuna mambo mengi ya kueleza kuhusiana na China na hususan kwa wakati huu ambao sisi tuko China, lazima tuhakikishe kwamba tunaitangaza Tanzania, na hiyo ndio jambo kubwa la msingi linalohitajika, sio?
Ndio, ndio.
Na kwa sasa tunapenda tu kuasa au kuwashauri baadhi ya Watanzania ambao wapo katika vyuo vingine kuweza kuparticipate katika michezo na shughuli ambazo zile zinapaswa mtu kufanya kuweka mwili sawa, sio?
Sawa sawa.
Tufuatilie kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama WhatsApp, magrupu yapo ambayo inapatikana kwenye tumea connect katika mitandao yetu ya kijamii mingine Facebook, Twitter pamoja na Instagram pia. Ukiingia pale kwa jina la AngoBiz TZ, ukikliki pale, ukifuatilia, ukitufollow kwenye page zetu pia utakuta na magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo unakuja unatufuata na tufollow WhatsApp pia, tutakuwa na information mbalimbali ambazo za kujadili. Tutakuwa tuna makundi ya michezo pamoja na kupeana elimu ya hapa na pale, hususan kwa vijana ambao wapo nchini China na kwa wale ambao wako Tanzania. Tunaendelea kubadilishana ile mawazo kisaikolojia.
Mawazo.
Asante sana. Mimi ni wako Smash Boy from AngoBiz TV. I'm sick.